Watoto wa Mungu, kuna njia ine nataka nizizungumuze kuhusu mwaka kuisha na mwaka kuingia. Njia ya kwanza nataka nikwambie ujijue na ujitambue na utambue kwamba kama upo ni kwa sababu Mungu yuko kwa upande wako. So Mungu asipokuwa kwa upande wako, weye hauko kitu. Hata kama unaweza kuwa na mwili ya kuvimba uko pomba kimwili, hakuna pomba mbele ya kifo. Kila mtu iko chini wakati ya kifo inakuja, lakini tuna pomba mmoja tu, ni Yesu Kristo, ndiye anayekuwa pomba paske alishinda kifo na mauti. Njia ya pili ya kusema uvuke vizuri ni mwakati unajua sapoti mayatima na wajane. Ukiisapoti yatima na wajane, utakuwa ni Mungu peke yake njo umesapoti, ni Mungu njo mwenye unafanyizia kitu. Leo kuna wengine wako wanaandaa kuchinja ng'ombe, kuchinja manguruwe, kuchinja mambuzi, ndiyo wanaviandaa wavichinja juu ya mwisho ya mwaka, lakini wanavichinja juu ya hao wenyewe ama walishurutishwa. Lakini jifunze kujua tafuta partage baraka na mayatima na wajane. Hata ushibishe mapasta, ushibishe watumishi, hakuna siku watakwambiaka wameshiba, lakini wayatima na mayajane watakwambia merci, Mungu wa mbingu akutendee. Kumbuka Dorcas, wakati ya mayatima wa wajane na mayatima walisababisha kifo kikapotea. Haleluya! Jambo ya tatu ni wakati umeshindwa kuchangia na wazazi waliokuzaa, unashindwa kusamini wazazi waliokuzaa, elewa we hauko kitu mbele ya maisha. Na jambo ya ine ni wakati unakuwa mtu wa kuzarauzarau. Ukishakuwa mtu wa kuzarauzarau uko na